Yes, watu wangu, how are you? Ni mko aje my good people? Mko vipi? Siku yenu inaendelea aje? I just hope each and every one of you are doing okay. Kama vile mimi hapa niko mzima, nashukuru Mungu. So it's me Debby AK, and I want to say if you are new on this channel, I say karibuni sana. Mjisikie mkiwa mahali ambapo panastahili guys, na wale ambao ni my returning subscribers, niseme ya kwamba asanteni sana for your loyalty, asanteni sana for staying tuned. Bila nyinyi manze, yani sijui ingekuwaje, caught out less tu sana. Na those that are watching na hamjawahi chukua hatua ya kusubscribe, tafadhali fanya uamuzi wako leo, consider subscribing to hii channel, ndio mambo ikawe fresh zaidi, si ndio? Yes. So in today's video guys, I'm going to be talking about mambo inayoendelea pale kwa Davy, si ndio? See, all of us we are following those episodes, we are following up all those series na tunaona ile mambo ambayo inaendelea, si ndio? Yeah. So first of all, I want to thank God, nirudishie Mungu shukrani maana yani umbali huu ambaye anatupeleka, hii process ambayo anatupeleka actually ni mambo ambayo tumeombea sana, ni kitu ambayo tumekuwa tukiombea tukitamani ifanyike, but sasa saizi Mungu ndio ameanza kujibu maombi ya mafans, si ndio? Mafans wamekuwa wakiomba sana, manzee God come through, tembelea Senior Dave, manzee Senior Dave is going through a lot, lakini sasa saizi we can see the light under the tunnel, si ndio? Kwa kuna mwangaza, yani kuna mwangaza inatokezea in the tunnel, si ndio? Yes, so tushukuru Mungu maana kupitia ile maombi ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakiomba mahali pale, akina Joshua, Apostle Joshua, Apostle Elijah wamekuwa wakiomba sana. Mnaona hapo mwanzo ilikuwa ngumu sana hata Bravo kurudi normal kwa sababu alikuwa anaombewa, ikasemekana lazima dhabihu, lakini kwa uwezo wa Mungu aliombewa finally na ako fresh kabisa, aka come to his senses, aka recognize ma parents wake, watu wake. Yani huu ni court manze, juu hii ndio kitu mafans wamekuwa wakiomba sana, lakini ile kitu ngumu ambayo imebaki ni huyu mtu ambaye anaitwa Mavingumu, ndio sasa mtu ambaye amepakisha na ni yani ni tatizo kubwa, tatizo kubwa imebaki ni nini? Ni huyo Mavingumu. But trust you my fans, hakuna kitu kigumu mbele ya Mungu. Hata yeye anaenda kupika makoti chini na kukiri ya kwamba Yesu anaweza. He is going to confess that kweli Mungu anaweza. Hakuna aliye na hawa vijana wote watatu wanafaa wakae kwa njia za Mungu. All of them. Nani? Champe, Tycoon, Elvo. All of them wanafaa wakae kwa njia za Mungu. Mnaona Elvo ni mtume, anakuanga mtume sometimes Mungu anamtumikia. Lakini I don't know how shetani sometimes huwa anakuja anamuingia bado anamuipa. Na on the other side yeye ni mtume. You know when you are serving God, mashetani huwa wanakuogopa sana. Saizi hata mtu anafaa kuwa mgumu sana kuchukuliwa kwa hiyo studio ni huyo nani, Elvo. Because ni mtu ambaye Mungu anamtumikia. Anafaa kuona in advance wakikuja. Hata ni anafaa kualata kina Dave aambie huyo mtu namuona spiritually anakuja. Huyo mchawi ana plan hivi. So that waweze kuepuka. Unaona, akishajua njia za Mavingumu watakuwa wanaepuka. Mavingumu akifanya huko hiyo mambo yao, yeye akikuja anapata hawa Mungu alishawasafishia rada, wako sawa, Mungu aliwaonyesha njia. Okay? So guys, hiyo ndio imekuwa tatizo sugu. Na mnaona kama vile mliona nani, wafanyikazi wa Mavingumu wote wameishiwa power. Hawana powers. Lakini wanataka bado Mavingumu bado anakumbuka tu Bravo, Bravo, unataka Bravo, where is Bravo? Unaona? Ina maana ya kwamba huenda anaweza tumia mbinu zake zote aende amteke nyara nani? Bravo. Na mjue Bravo sasa ndio amepaki kama nani? Wanaitongaje? Savior kwa hii issue juu ni yeye anafaa kuwaelekeza awaonyeshe penye Charles na Ibrahim wako. Na mkumbuke madhabihu ya Bravo haijakamilika. Inafaa ikamilikwe, ipelekwe kanisani. Mimi nilisuggest iende kanisani, isiende kwa wachawi.
Dhabihu ikishakamilika iende kanisani, maana wachawi hawana nguvu na mamlaka. So mimi nafikiria kama bado ana target Bravo, anajua kwamba Bravo ndio the only way, unaona, ambaye anaenda kutumika kuonyeshana penye Charles na Ibrahim ako juu. Bravo anajua territories. Bravo anajua territories za Mavingumu zote. Anajua venye walikuwa wanatembea, kule walienda, kwenye wanafichwangwa, hata hizo yani zote, maposition zake zote anazijua. So Mavingumu ako aware that mtu mwenye atawaelekeza timu ya Devi kwa hawa wenye walipotea ni huyu Bravo. Ndio maana mnasikia anashinda, nataka Bravo, nataka Bravo. Yani anazidi kumtafuta Bravo. Halali, anataka tu amuone amchukue. So inafaa penye Bravo wako awe kwenye maombi. Mimi hata sijui bado anafanya nini gerezani juu anafaa kuwa kwa mikono ya utumishi wa Mungu. Anaenda kukiri na kinywa chake ya kwamba kweli Mungu anaweza. Mumeona vile ya kwamba alijipeleka pale kanisani. Unajua wakati Mungu anataka kukubadilisha ama wakati Mungu anataka kukutumia, kwanza anakufanya ufanye mambo ya ajabu ajabu. Sawa? Mambo ambayo hujawahi fanya siku ingine. Mambo ambayo yani unakaa hivi unajiangalia, ni nani alifanya hii? Was that me? Hiyo inakuanga ni Mungu anakuprepare uanze kumfanyia kazi ama kumjua au kumtumikia. Sasa mnaona ya kwamba Mungu mwenyewe alimchukua Mavingumu akampeleka pale kanisani. Akiwa huko kanisani mliona ile kitu ilitokea. Akashikwa na mtetemeko, yani akashikwa na mshtuko, Holy Spirit was at work, akamtingisha kweli kweli, na akajua ya kwamba kweli kwa Mungu tu ndio uweza peke yake. Kwa Mungu tu ndio kuna nguvu. Unaona? Hata kama at the end alijaribu kufanya mazingaombwe zake, lakini kwa uwezo wa Mungu haya mazingaombwe yote alipata kushindwa. Na Mungu akabaki akiwa Mungu, ikabaki ikajulikana kwamba hakuna aliye na uwezo akakuli kando ya Mungu. So hofu yangu, kitu ambayo imeanza kuniingia wasiwasi saa hizi guys, as we are speaking. Unaona ya kwamba tena amerudi tena kuanza kutumia ama kutumikia wafanyikazi wa TV. Yaani anaingia kwa mfanyikazi wa TV, anamkeuza. Anaanza kuongelelea ndani yake, you understand? Sasa hii kitu kwa sasa ndio tena imeanza kuleta kisungumkuti kiasi juu. Unajua mwanzo alikuwa ameteka nyara hao maboys. Alikuwa ameteka nyara Champe na nani? Na Elvo. No, was it Elvo? Yes, Champe Elvo. Akawa amewafanya yani watumwa wake wanamtumikia pale. Okay. Sasa saa hizi as we speaking ameenda tena ameingia ndani ya Tycoon. Now spirit ya Mavingumu inaongea ndani ya Tycoon. What does that tell you? Ina maana ya kwamba huenda huyu Mavingumu tena atakeuza huyu kijana au vijana warudi kwenye hizo mambo. Na ndio maana tunashindana tukiwaambia mkae kwa njia za Mungu, muombe sana. Maana wakati umerelax ndio wakati shetani anapata nguvu ya kufanya mazungumzo zake ndani yako. Yaani ndio shetani anapata nafasi ya kukuipa. Na if these guys are not supposed to, are not going to be serious, huyu Mavingumu anaenda kuwateka nyara mara nyingine tena. As the things zenye mambo inaenda. Do you see right now as ashachukua nafsi ya Tycoon. Anaongelelea ndani ya Tycoon. Ana mambo yote yenye Tycoon anafanya, si Tycoon anafanya, ni huyo mtu anafanya. Bravo anafaa kuwa kwa mikono ya watumishi wa Mungu. Why? Yeye spiritually bado atakomaa vile ya kuweza kujiombea, kukemeza maspirit za Mavingumu. Hata akimtokezea hivyo amkemea, mwambie shindwe shindwe na kukemea katika jina. Bravo bado atakomaa spiritually. Okay? Hana hiyo nguvu, hiyo power ya Roho Mtakatifu hiyo. Lazima akae close na watumishi wa Mungu ili wawe wanamuombea. Juu huyu mtu unajua juu ni pepo, Mavingumu humu ni pepo. Ni kama kispirit. Anaweza kuja mara moja amuingie tena. Uone Bravo ameanza kufanya vituko vituko mazingaombwe, mnafikiria ni nini? Alikuwa anawadanganya ameokoka, kumbe hajaokoka. Kumbe ni huyu amekuja akamuingia tena. Sasa hata kama ako kwa mikono ya security, ni securities wanafaa waongeleshwe akina Freddy waongeleshwe, wamuweke huru, lakini akuwe kwa mikono ya watumishi wa Mungu. So that hata kama kutafika siku wamchukue tena kwenda kujibu mashtaka ya ile makosa alikosa, ikuwe ameombewa ako sawasawa. Mavingumu akuwe washajua Mavingumu wameshindwa. Na wajua washa rescue wale ambao wako missing. Washa rescue akina Charles na Ibrahim. Ndio at least sasa after that ndio wanaweza mchukua wampeleke in custody. Juu akiwa huko hiyo spirit kuja huko mwangukia usiku. Aamuka asubuhi anavunjanisha milango, anakonga watu, ana nini? Amekuwa mchawi ama wakuja wapata yuko. Muingie mlimfungia kwa room, mkuje asubuhi security enda asubuhi pate Bravo is missing. Mtamtoa wapi? Si ni spirit itakuwa imekuja imemwingia imemchukua. Si mna mambo ya wachawi mnaonana. So mpaka lazima aangaliwe sawa sawa. Na unajua target ingine pia mimi yenye naona ni Davis. Unaona wanamuitisha sana Dave. Wanamtafuta Dave kwa njia zote zile. Sasa wakikuja wamuingie hivi, wamchukue ama wamuingize wamfanye kitu kingine, ni nani atasimamia mambo ya dhabihu? Na wanajua yeye ndio ana contribute. Amesimamia mambo ya contribution ya mambo ya dhabihu. Wakikuja wamchukue, wamuongeze kwenye akina nani walienda. Si nani Mavingumu atakuwa atajua mission yake kwa accomplished. Mwanzo atakuwa amechukua, ako na watu, bado ako na wale walipotea, akuja achukue wafanyikazi wake, achukue mpaka na Devi. Madhabihu na kila kitu zitatoka wapi? So guys, you have to be the nini? You have to be careful team Devi. Timu ya TV mnafaa kuwa very very careful because msichoke na Mavingumu mufikiria, ako hivi amewezwa. Hiyo spirit inafaa iombewe, ikemewe, hata ikiwezekana ichomwe. Juu si rahisi. Walai, si rahisi. So let us see vile kutaenda next juu as we are speaking, huyu watu wake wote waliishiwa power. Amerudi sasa, ameingia kwa Tycoon. Ni anamcontrol Tycoon. Huyu Mavingumu anamcontrol Tycoon. Okay? Na sasa katika ile hali ya kumcontrol, my friend, hatujui how far is he going to go. Ataenda umbali gani katika ile hali ya kumcontrol. Anamcontrol kwa umbali kwenda uchi umbali gani? So mpaka lazima tuangalie, na hata Team TV mkuwe very careful, very very careful. Msicheze na pepo. Ba kama amuko strong kimaombi, my friend, huyu mtu anaenda kuwanyorosha. Unajua sasa sasa amebaki tu peke yake. Wafanyikazi wake wote walienda. Watu wake wote wa security waliishiwa na power. Unaona? Sasa ni yeye tu. Na unajua bado ako na nguvu ya kurevive hao wengine. Msimuone amebaki hivyo peke yake. Bado ako na hizo ma spirits za kiuchawi hizo. So anaweza kurevive akuja achukue mtu mwingine tena watu wako. Na unajua anza amechukua amekukonga imani, unarudi nyuma, yeye anapanda juu. Unaona? So lazima mkuwe very very careful guys. Anyway, let us stay tuned to keep on watching. I hope mna follow hizo series one after the other so that mtu akianalyze kitu msishangae huyu anatoa wapi hii na anasema nini. I hope mnaona, hata mimi huwa nafuatilia. So God bless sana, mkuwe na wakati mwema. Kama kwenye huko ni mchana ushinde salama, kama ni usiku ulale salama, na kama ni asubuhi uwe na siku njema, na Mungu wa amani awabariki na awatende wema. See you in the next video. Shalom guys, nawapenda.